Unaliona hapo mbele yako ni la upimaji wa mita katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, kitu ambacho kulikuwa na maswali mengi na mkangaiko kuhusiana na ukubwa wa uwanja wa Chamazi na uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, kwamba upi ni uwanja mkubwa. Sasa Azam leo wametuhakikishia na kutuambia kwamba uwanja wa Chamazi kwenye pichi hii ya kuchezea ambao unaiona na pichi ya Benjamin Mkapa iko sawa yote, ikiwa na aina yote na mita 105, ikiwa na urefu wa mita 105 kwa maana ya goli mpaka goli, lakini pia kwa upande wa upana kwa maana touchline ya kule na touchline ya huku, ya kulia na kushoto, na tukasema hivyo ni 68 kwa 68. Hiki ndio kitu ambacho Azam anakifanya leo kutuonyesha, na tukitoka hapa tutakwenda kupima uwanja Benjamin Mkapa. Tumeanza kule kilomita 0 kabisa, mita 0, na hapa pia tumefika katikati ya uwanja ambapo sehemu linapokaa gozi la ng'ombe ili kwenye kuungurumisha pindi wanapokutana wanaume 22. Kama unavyoona ni tukio la ambalo tunaweka sawa. Kumekuwa na maneno mengi sana, upi ukubwa wa uwanja wa pichi kati ya Chamazi na Benjamin Mkapa. Sasa injinia anatuhakikishia kwamba pichi iko sawa sawa Chamazi na Benjamin Mkapa. Kinachotokea ama kinacholeta tofauti ni aina ya majukwaa. Chamazi majukwaa yao yako karibu, lakini Benjamin Mkapa majukwaa yako mbali, lakini pichi iko sawa kwa maana ya kucheza. Sasa injinia hapa tutapima hapa. Tumeshafika mwisho kwenye touchline
Hii ni ngapi? 60 na
8
8
pointi ngapi?
5.
5.
5.
Ndio.
Huo ndio ukubwa wa, ndio upana wa uwanja wetu 68.5.
Ndio. Pointi 5.
68.
Pointi 5.
Huu ni upana wa uwanja wetu na ni standard.
Yes.
Sasa tumetoka kupima upana, sasa tunakwenda kupima urefu ili kujilizisha kwamba hiki tunachokisema ni kweli au si kweli. Twende tukapime urefu.
Marejeo ni kwenye urefu. Kisikia urefu maana yake kutoka kwenye goli mpaka goli. Hii ni tacha kutoka goli hili ambalo unaliona na goli la huku. Kama unavyoona wametuambia pichi iko sawa ya Taifa na Chamazi, isipokuwa utofauti ambao unaotofautisha Chamazi na Taifa ni aina ya haya majukwaa yaliyokuwepo. Chamazi kama unavyoona majukwaa yapo karibu kweli kweli na pichi ya kuchezea, lakini Benjamin Mkapa majukwaa yako mbali na pichi. Baada ya uwanja tunaona kuna mistari ile ya kukimbilia ndiyo ambayo inoleta huku, na kama unavyoona engineer
Sasa tunakwenda kuangalia urefu wa uwanja. Upana tulishajiridhisha kwamba ni 68.5. Tunakwenda kupima sasa nini?
Urefu.
Urefu, ili kila mtu ajiridhishe.
Bara Chamazi kumekucha.
Na kutaendelea kukucha mpaka kukuche.
Yaani kwamba hapa kuna siku tunaweza tukaishuhudia kwa mfano klabu kubwa Afrika inakuja kuhamishia mchezo wake hapa.
Inawezekana kwa sababu kiwanja chetu kina standard zote zinazotakikana, na hivi tunavyokwenda kufanya marekebisho haya ya uwanja, kutoa hivi viti vya mbao, kuweka vile viti vya plastiki na kisha kuweka paa juu, mimi na mimi tunakwenda kumiti standard zote ambazo zinatakiwa za CAF. Kwa hiyo
Al Ahly ndani ya Chamazi Complex tutegemee.
inawezekana kwa sababu hata nyasi yetu ukiangalia ni nyasi ambayo iko tofauti na nyasi nyingine za uwanja ambazo zinatumia nyasi bandia.
Sasa mimi nakanyaga hapa. Hata unaweza kuruka kidogo ukaona.
nataka uniweke sawa. Kuna stories zinasemekana kwamba viwanja vya nyasi bandia huwa havitumiki duniani. Sisi kwetu tunatumia. Hii ikoje?
Unajua kila kiwanja cha nyasi bandia kina standard. Hizi artificial grass ambayo tunaiona hapa ina classes kwa maana ya groups. Kuna class A, kuna class B, kuna class C. Kwa nini nasema class A? Class A ni standard ya FIFA ambayo kiwanja chake na kampuni iliyotumika kutengeneza hii nyasi hii imekuwa certified na FIFA. Yaani ni hawa wenye kiwanja hiki wanaotengeneza nyasi hii walichukua matilio yao wakayapeleka kwenye maabara ya FIFA. Maabara ya FIFA ikaidhinisha kwa vipimo vinavyotakiwa kuwa nyasi hii haina madhara yoyote kwa mtumiaji na kwa mchezaji. Ndio maana baada ya hapo ikatoa certificate kwa hicho Hiyo kampuni ambayo inadhalisha hizi nyasi kwamba nyinyi mnaweza kuendelea kwa sababu nyasi yenu haina madhara. That is standard A kwa maana ya class A ya FIFA. Lakini hapo hapo napokuja kwenye swala la kuidhinisha, kampuni imeidhinishwa na FIFA kutengeneza, tunakuja kuna kitu kinaitwa hybrid, nyasi ya hybrid ambayo nyasi yake inaweza kuchanganywa na nyasi asilia, yaani nyasi bandia inaweza kuchanganywa na nyasi nini asilia, na zote zikaishi, ile nyasi asilia ikawepo na nyasi bandia ikawepo, na bado kiwanja kikaonekana katika muonekano kama wa nyasi asilia. This we call it hybrid. That's class A. Lakini class B pia, class B ukiangalia muonekano wake na the way ambavyo inaonekana, unaonekana kabisa ukiangalia nyasi the other time unaweza kwa mbali unaweza kuona kama nyasi asilia, na ukisogea karibu ndo una realize kwamba hii nyasi sasa sio asilia, hii ni nyasi bandia. Lakini pia watu hao hao wa class B ni watu ambao nyasi zao pia zimeidhinishwa na watu wa FIFA, lakini katika daraja fulani kwamba viwanja hivi vinaweza kutumika sehemu fulani, sehemu nyingine zisitumike kwa mashindano haya na mashindano haya. Kwa mfano nyasi za class B tunaweza kuzitumia kwenye mashindano makubwa sana tu, kwa mfano kama CAF pamoja na shirikisho, I mean Champions na shirikisho, lakini inaangalia na quality yenyewe. Je, matilio yake yanakidhi? Kwa sababu kuna viwanja vingine hizi nyasi zimekuwa specified kwa ajili tu ya C, I mean junior team, kwa maana ya under 20, under 17, under 14 na wale wengine wote wa chini wanaruhusiwa kutumia hivi. Senior watu hawaruhusiwi kutokana na aina ya nyasi ambayo utakuwa umenunua. Na hizi nyasi zinatofautiana bei. Class A nyasi yake inakwenda mpaka dola 180 kwa square meter. Dola 180 kwa square meter moja. Lakini class B inakwenda mpaka dola kuanzia 90 mpaka 120 kwa square meter. Class C inakwenda kuanzia dola 30 mpaka 50 kwa square meter. Na kuna nyasi nyingine class D ukitaka kwa bei yako yote. Kwa unapotaka kitu cha bei ya FIFA, ukitaka kitu cha bei kubwa ambacho kinaweza kuwa certified na FIFA, lazima ukumbuke kwamba lazima uwaite watu wa FIFA waje hapa, wa certify, wafanye kila kitu wanachokiweza ili kuku certify. Jamani, watu wanasema kiwanja kitumiki. TP Mazembe na kiwanja gani? Nyasi bandia. Kile kiwanja chao ni nyasi bandia. Hakitumiki na mashindano ya CAF. Kinatumika. Na ndio maana hata sisi hapa tulitumia kiwanja chetu na mashindano yetu ya CAF, kwa sababu nyasi yetu ni class A. Nyasi yetu inakidhi vigezo vyote vya mashindano. Kwa sio kwamba nyasi hazitumiki na sio kwamba nyasi za bandia haziwezi kutumika na mashindano yote ya FIFA duniani, hapana. Na kuna baadhi ya viwanja pia hata ukiangalia kwenye kombe la dunia vipo viwanja ambavyo vinatumia hybrid. Yaani wamemix asilia, wamemix na nyasi bandia, lakini ukifika huwezi jua kwamba kuna nyasi bandia hapa.
Sawa engineer,
Sawa jamani?
Tuendelee.
tuendelee kupima, tuendelee kupima.
Hii hapa kambako.
Tushike. Yule jamaa kanyaga tu, kanyaga tu.
Shika hapo. Ngoja tushike. Kanyaga kanyaga. Tunaanza zero hapa.
Namna ya
Yes.
Hata zero kabisa.
sasa hivi tunapima urefu ya upana ambao tumepata square mita
Sasa
Sasa
68.
Tuna tukio linaendelea la upimaji sasa.
Mara zote watu wamekuwa wakijenga mijadala na kubishana kwamba hawezi kufanana, hawezi kufanana, lakini leo injinia Zelo
Kama anavyoendelea hivi unavyoona 0 to 0. Tumeanza kupima hapa kama unavyoona kilomita njoo. Tunasema hapa engineer tunaitafuta 105, si ndio?
Hapa tunatafuta 105.
105. Tumeshapata 68, tunaitafuta 105. 68 iko sawa. Sasa hivi ni zamu ya 105 kama unavyoona engineer leo anataka kumaliza ule utata unaoendelea Benjamin Mkapa na huu upi mkubwa? Sababu maneno yamekuwa mengi sana, kila mmoja amezungumza lake. Kwa hiyo sasa engineer amekubali leo kwa maana angalia vizuri bwana, sio kwa kukata bwana. Kama unavyoona tukio linaendelea la upimaji wa urefu uwanja wa Azam Complex, kitu ambacho kulikuwa na mkanganyiko mwingi kama nilivyokuambia hapo awali. Watu wengi wakatamani kutaka kujua kati ya uwanja wa Chamazi na uwanja wa Benjamin Mkapa upi mkubwa kwenye pichi ya kuchezea. Wengine wakisema Chamazi mkubwa, wengine wakisema Uwanja wa Taifa mkubwa. Kwa hiyo kama unavyoona tunaendelea. Tunaendelea engineer bado tunaendelea naye kupima kujiridhisha. Hii ni touch ya kutoka goli mpaka goli. Tunaitafuta mita 105, ndio kitu ambacho sasa hivi tunakifanya. Tumeona tumesimama hapa katikati ya uwanja. Tumepata ngapi?
Yale anayosema
Ananyosha vizuri, ananyosha vizuri. Hamna ujanja ujanja hapa.
Ikae kwenye zero
Kae kwenye zero kabisa.
hapo. Aya, tunakwenda hapa.
0 0 kule.
Hapa katikati, kabla sijaweka mita lazima, ili kupata 105 lazima tuwe na 52.5. 52.5 ni 105. 52.5 mara mbili ni 100 na ngapi?
Na 5.
Na 5. 52.5. Hapo kidogo tupeane nafasi.
Makameramani kidogo hapo.
Hii ni 52 pointi ngapi?
5.
52 hii hapa. Hii ni 52 nini? Mita 50 ngapi?
52, 52.
Pointi 1, pointi 2, pointi 3, pointi 4 na hii ni pointi 5 ambayo ndio center ya nini?
Katikati.
Ya uwanja. Kwa hiyo ili kupunguza tunakwenda sasa, naomba niletee ile mita pale.
ili kuipunguza tupate.
Ili kuweza kupata ile 105, nataka nimlete yule aje mpaka hapa aweke zilo yake hapa, alafu tutaenda na hii hii. Si mtakuwa mmeelewa hesabu?
Tushakuelewa.
Sawa. Ili kuepuka hii mita, kwa sababu hii mita ina mita 100 peke yake, tutabakiza pointi ngapi? Tutabakiza mita 5 ambayo haitaleta kitu kizuri. Kwa hiyo huyu aje hapa, mwambie ni yule wewe nenda nayo mwisho kule, nenda nayo mwisho kule.
Jumanne.
Njoo.
Njoo nayo.
Sisi tuna
52 nyingine baada ya kwanza kuwa tumeshaipata, tunatafuta 52 ya pili ili kutimiza ile 105. Injinia leo tuko naye. Tukitoka hapa kuna safari ya Benjamin Mkapa. Sababu kelele zimekuwa nyingi sana, kipi kiwanja kikubwa kwenye picha kuchezea? Injinia anatuweka sawa huku akiendelea kupima. Injinia, kiwanja hakina madhara kuchezea mchana kama hivi?
Kiwanja hakina madhara kwa sababu kwa mechi kama za mchana kama hivi tuna special machine ambazo zinatumika kumwaga maji uwanjani hapa.
Okay.
Kwa hiyo tukitaka mechi za mchana tuna mwaga maji kidogo kwa ajili ya kupunguza lile joto, alafu mechi inachezeka. Lakini kumwaga hiyo maji unakubaliana na timu husika, wakubali wenyewe kwamba timu mgeni hakubali kwamba tunapoweka maji kwa ajili ya kupunguza nini joto, ili asije akasema tumemhujumu.
Mfanya fitness. Azam engineer wanakwambia kama unavyoona tunaitafuta 52 mita ili kutimiza idadi kamili. Hapa ndo mwisho, tumefika ukingoni. Kama wewe mvuvi wa pweza basi tukutane mwambani. Hapa ndo mwambani.
Haiwezi kuishia kwenye nje. Nafikiri yule wakati tunavuta atakuwa. Ngoja kabla mjapima hapa turudi pale. Hivi ache.
Engineer aturudisha ili tuipate
Engineer, tunarudi ili ndio tupate ile namba kamili tuambie 52.5.
Yes, 52.5. Kwa hiyo tunakwenda hapa kuiweka mita vizuri kabisa ili tupate 105. That's the size ya uwanja wetu.
kumaliza kelele zinazoendelea kwenye
Kumaliza kelele ambazo zinazoendelea kwenye.
Na tukitoka hapa tunaenda kuthibitisha Benjamin Mkapa.
Yes, tukitoka hapo tunakwenda kuthibitisha Benjamin Mkapa.
zilikuwa zinakuuma kwa namna moja ama nyingine, hizi kelele ambazo zinazoendelea kuonekana uwanja mdogo.
Of course hii mimi mwisho wa siku kelele zinakuwa nyingi, alafu nashindwa kuonekana mtu ambaye ninaamini kile ninachokifanya. Umeona? Hii hapa.
Sawa, turejeshe hapa nyuma, tumekuvuta.
Tumekuvuta wewe. Tumekuvuta. Hii hapa. Tunakwenda kule sasa.
Njoo kanyage sasa.
Kanyaga.
Kanyaga, unaendelea, usivute. Ilikuwa inahisi kama inakuharibia of course kazi yako, kwa maana labda uwanja mdogo nini.
No, unajua watu sisi mimi pia napenda sana kwenda kuangalia mechi hizi za ligi kuu.
Kwenye vibanda umiza. Na hii ni kwa sababu napenda kuona zile challenge. Unajua mtu anakikuangalia afu akaanza kuongea zile challenge, hapo ndipo unapopatia matatizo ya uwanja wako. Kwa hiyo unapokutana na watu kama vile, unazungumza nao vile, unajisikia afadhali kwamba da, kumbe nao wanajua tunachokifanya.
Okay.
Ehe.
Na comments zinapokuja kwamba Azam FC wana kiwanja bora sana, kwa upande wako wewe inafanya vipi?
Sawa, tumeshafika hapa mwisho. Imefika bwana. Kweli imefika.
Iko pale pale.
Pale pale ilipofika.
Hii ni 52.
Ndio.
Hii hapa
52.
pointi 1, pointi 2, pointi 3, pointi 4, pointi 5.
Ndio.
Hii hapa. 52.5 mara 2 ni 100 na ngapi?
Na tano.
Ni 100 na ngapi?
Na tano.
Na tano.
Bana Wilo umepata vizuri hiyo eh?
Jamani, mmeipata 200 na 105?
Kabisa, hakika.
Mmeipata 105?
Hakika.
Tunaondoka. Kwa hiyo upana wa uwanja wetu ni 68 na urefu ni 100 na ngapi? Kwa hiyo urefu ni 105 kwa 60 na ngapi? Na 8. 105 kwa 60?
Na nane.
Tunaondoka sasa, tunaelekea wapi?
Benjamin Mkapa.
Imeisha ile engineer.
Kuna mtu ana swali?
Hakuna lolote, tukutana Benjamin Mkapa tutajua hapo hapo.
Mbishie engineer, sisi ni nani?
Tutakutana Benjamin Mkapa ambapo tutaenda kufanya hitimisho, lakini kama unavyoona pembezoni mwa huu uwanja kuna hivyo ni majukwaa ya mbao ambayo wamesema wataenda kuyarekebisha soon, kabla ya kuja wakati inaanza mzunguko wa pili wa ligi kuu watakuwa tayari wameshaweza kuweka viti katika viwanja vyao. Kwa hiyo hawataki kuweka haya mabao machuma chuma ambayo unayoona hapa, wamesema hawayataki. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kuja kuweka viti. Tutakuwa kama tuko taifa, tutakuwa tupo kama viwanja vingine ambavyo vina viti kama unavyoona. Kwa hiyo baada ya viti tutakuwa na majukwaa. Sasa hii ni AKAM TV, tukutane Benjamin Mkapa kuanza kuifanya hitimisho ya jambo letu kutokea hapa Chamazi Complex. Ni AKAM TV, mimi naitwa Ali. Tukutane wakati mwingine, nyuma ya kamera ni J4.